Kama alivyosema Baba Wakili Paroko, tuna zawadi au alama chache kuanzia viongozi waliopo hapa, lakini pia kwa wale walioshiriki matukio haya. Kuna wenzetu wana birthday. Tunamshukuru sana Baba Askofu kwa kushiriki kuwaletea hati hizi kutoka kwa Baba Mtakatifu. Tuwapongeze wenzetu. Kwa hiyo basi kuna hati hizi ambazo naomba nitaje na ikimpendeza, kwa sababu zimevuka mito na milima. Nimuombe sana Baba Askofu ili atusaidie kuwapatia hawa wapendwa wetu. Tuanze na karibu Baba Askofu. Maria Bilenge, huyu ana birthday ya miaka 75. Beatus Asara Marandu, yeye ana birthday ya miaka 60.
Paulina kama yupo aje.
Miaka 60. Kuletwa. Kwa hiyo wanapata hizi awali kwanza, baadaye zitakuja kama. Sister Dominic miaka 60. Kuna hati Sister Wivina, mpigeni makofi tafadhali. Hizi ni za ndoa. Fabiani Yusufu Chowela na Evelyn Filimoni Sungenge, wao wana miaka 25 ya ndoa. Wafuate Robert Jonas Kamala na Anna Nyamisi Mahendeka, wao wana miaka 35 ya ndoa. Fabian. Lakini wajiandae Benedikti Majaliwa Mrisho na Audensia Danieli Moshi, wao wanatimiza miaka 30 ya ndoa. Lakini waje Everisti Masinde Saraya na Densia Tungaraza Manyama wanatimiza miaka 25 ya ndoa. Taraya na mke wake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wa mwisho upande wa ndoa ni Beatus ya Saramarandu na Rosi Mbeyu, wao wana miaka 25 ya ndoa na ilikuwa ni siku ya jana. Basi tuna zawadi nyingine. Sorry, kuna ndugu anaitwa Dirisha. Basi tuna zawadi ya mapadri waliohudumu hapa watatu. Padri Andrew Kavula, sorry, hayupo. Padri Gaetano Maswenya, Padri Crisanti, Padri George Bodio, Padri Thomas Mayau, Padri Antipas Shayo, Padri Jaji, Padri Pauli Nyange, Padri Pauli Muhindi, Padri Sylvester Mutua, Padri Rafael Malivite, Padri Baineti Chiwanga. Tunaanza na Katekista Joyce Njau, ajiandae Katekista Wilson Mazengo, ajiandae Katekista Charles Matonya, na mwisho Katekista Danieli Kufasimwiko.
Ni viongozi kwenye kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia kwa nyakati tofauti. Naomba ukifika hapa ukipata hii ujongee na pale kuna zawadi ya msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu Naranara Patis Mushi, kama hayupo familia yake inaweza kuja pia. Mushi, tuwapigie makofi. Taraya, kati ya Taraya. Teresia Temba, Likena. Maria Paul, Silvia Lucas. Silvia Lucas, njoo upewe mkono na baba hapa. Kuja wote, picha nzuri sana. Silvia. Santina John ajiandae.
Dionisia Mkuki. Dionisia Mkuki. Alexi, mwisho Alexi Bendegalo, kama nimelikosea nisamehe. Dionisia Mkuki, samahani. Sister Wivina Dominic. Sister Wivina Dominic. Basi kuna familia mbili baba, chukua msalaba pale baba. Kuna familia mbili baba Askofu Mkuu ambazo zimeweka alama kubwa sana kwenye jengo hili. Tuanze na Mzee Pastori. Mwenyekiti awamu ya pili wakati wa kigango miaka ya 80. Tumpongeze. Tumpongeze na tuendelee kumpigia makofi. Lakini familia ya pili ni familia ya Nyaulingo. Kwa sababu tume Nyaulingo na ana historia kubwa sana kwenye jengo hili. Ndo alikuwa mwenyekiti wa kigango wa pili. Kumbe wakati wa heka heka wanasali kwenye shule ya msingi, inasadikika yanaharibika. Wakasema wote wanaosali pale waondoke. Mzee Nyaulingo na familia yake wakasema tutaanza kusali nyumbani kwangu. Kwa hiyo kigango kikahamia nyumbani kwake, baadaye ndio kikafika hapa. Watoto hawa ni mashahidi. Basi na kipa.
Tumsifu Yesu Kristo. Maamuli atafanya kwa ajili ya historia ya parokia. Basi nitambulishe watumishi wa altare. Hamjasahaulika. Hongereni sana. Simameni. Tunao makatekista wetu Makole, simameni mpunge mkono. Tunao mafrateri wanaofanya utume hapa parokiani wawili na maseminari wengine kama wote mpo, simameni mpunge mikono. Tunao watawa wetu katika parokia ya Makole watatu, msimame mpunge mikono. Tunao watawa wote ambao wamealikwa na wapo nasi katika adhimisho la misa takatifu, wote kwa umoja wenu, watawa wa kiume na wa kike, simameni mpunge mikono. Tuwashangilie. Na mwisho basi ni mapadre ambao tumesali nao hapa. Nikianza kule kabisa kushoto kwangu yuko Padre Mtitu, Huyu ni padre ambaye amekaa nasi hapa wakati anafanya mitihani ya leseni ya udaktari. Hata kama unajisikia vibaya leo, yupo daktari damu unatibiwa huko amevaa majoho ya kipadri. Si bahati ya pekee. Tangu mwaka 2021 mpaka leo yuko nasi, tumshangilie. Dodoma, anafundisha seminari kuu ya Kipalapala, lakini mwaka huu anaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre. Tumshangilie. Misa hiyo ilifanyika jana. Tunaye Padre Justin Fentu, paroko wa kwanza wa parokia ya Makole. Tumshangilie. Atapata nafasi ya kusema neno kwa ufupi pamoja na mapadri wengine. Parokia ya Makole, mnishangilie. Pata kipaimara mwaka 2000 ikiwa alijaezekwa, na leo kwenye jubilei nipo. Mnishangilie tena. Tunaye baba paroko wetu Gaitano Mwaswenya. Baba simama, tumshangilie. Alafu ataendelea na ratiba inayofuata. Karibu.
Wametutembelea.